Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Siku ya leo tutakuwa tuna ujumbe unasema swali la Yesu kwa wanafunzi wake. Baba yangu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee deni zetu kama nasi tunavyowasamee waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Bwana Yesu, ninasema asante kwa neema yako tena katika siku hii ambayo mpendwa huyu anaenda kulisikiliza neno lako, anaenda kusikia ujumbe huu ambao Yesu uliuliza swali. Ninaomba neema yako ndani yangu, ninaomba nisaidie Bwana akapate kuelewa, unifungue fahamu yangu, tufungue fahamu zetu pamoja, tukapate kuelewa na maandiko. Achilia neema na hekima kwenye kinywa changu, ukaweke lijamu nisivuke mpaka wa neno lako. Najiachilia mikononi mwako Baba, najiachilia mikononi mwako Roho Mtakatifu, niongoze, ukanitumie kama chombo kusema na mtu wako. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini na kushukuru, amen. Ujumbe unasema kwamba swali la Yesu kwa wanafunzi wake, na kitabu cha Luka kitatuongoza katika ujumbe huu wa siku ya leo. Kitabu cha Luka sura ya 18 ule mstari wa 8. Luka sura ya 18 ule mstari wa 8 anasema, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Anasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Wakati Yesu anauliza swali hili, alitoka kutoa mfano wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mjane, ambaye alikuwa ameonewa. Mwanamke yule akawa anamfuata yule mkuu kwenda kumuomba utetezi wa haki yake, lakini yule kadhi akawa anamcheleweshea haki yake. Yule mwanamke hakukata tamaa, akaendelea, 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 akijua ya kwamba yamkini siku moja nitapata haki yangu. Na yule kadhi akaona huyu mwanamke atanichosha, ngoja nimpatie haki yake. Yesu akasema, je, atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Imani ni nini? Waebrania sura ya 11 ule mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ambayo kwa hayo wazee wetu walishuhudiwa. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yesu anauliza swali hili, je, atakapokuja ataiona imani duniani? Au atakuta Wakristo wamechanganyikiwa? Atakuta watu wake wameacha imani? Atakuta wapendwa wake wamejitenga na yeye, wameamua kufuata mabaali? Wakati ambapo Musa aliwaacha Israeli, alipopanda mlimani kwa siku chache tu, haikupita hata mwaka, siku chache tu kapanda mlimani, Israeli wakasema hatujui kilichompata Musa. Wakasahau yule Mungu aliyewagawanyia bahari ya Shamu, wakasahau yule Mungu aliyewatendea makubwa, wakaabudu sanamu. Sasa lakini hapa Yesu anasema, je, atakapokuja ataona imani? Yesu ametuacha duniani, hakuacha kanisa la mamilioni, aliacha kanisa la watu wachache. Leo imani imefika duniani kote, watu wamemjua Kristo, lakini wanaanza kurudi nyuma. Anauliza, je, atakapokuja ataiona imani? Sasa kwenye mstari wa Waebrania sura ya 11 kuna mambo ambayo ya kujifunza, mambo mawili ya kujifunza katika imani. Jambo la kwanza, imani ni hakika ya mambo yanayotarajiwa. Lakini pia jambo la pili, imani ni kuweka mambo bayana ambayo bado hayajaonekana. Mambo mawili katika imani. Namba moja, lazima una uhakika. Lakini namba mbili, lazima pia unaweza kuweka bayana. Niseme mfano mmoja wa siku za mwisho.
Kumekuwa kuna watu mbalimbali wakiongea, wengine wameziaki, wanavyosema kwamba tangu tumeanza kuhubiriwa wazee na wazee, karne na karne, Yesu hajaja. Lakini wenye imani tunajua kwamba Yesu atakuja. Kukawia kwa Yesu ni kwamba ili wewe utubu. Kukawia kwa Yesu kuja ni ili mimi na wewe tutengeneze maisha yetu. Ili mimi na turekebishe makunyanzi, tunyoshe makunyanzi, tunyoshe na tutengeneze njia zetu. Sasa namba moja, mimi nina uhakika kabisa ya kwamba unyakuo utatokea. Nina uhakika kabisa 100%. Unyakuo upo, siku ya mwisho ipo ambayo kila jicho litamuona. Hiyo ni jambo la kwanza katika uhakika. Ninatarajia unyakuo na nina uhakika nao. Lakini naweza kuweka bayana unyakuo utakuwaje, kwamba ninatambua ya kwamba wataanza kunyakuliwa kwanza watakatifu wa Mungu, alafu itafuata ziki kuu hapa duniani. Ninaweka bayana kwamba itatokea watakatifu watanyakuliwa. Baada ya watakatifu kunyakuliwa, basi itakuja kipindi cha ziki kuu. Watakao baki duniani watapata ziki wale ambao hawatakubali kuipokea ile chapa ya mpinga Kristo na yule nabii wa uongo. Alafu baadaye ndipo atakuja Kristo, atakanyaga Yerusalemu, atapigana vita, maana anasema mimi ni Bwana wa vita. Kwa hiyo ninaweka bayana mambo haya. Sasa somo Yesu anauliza, je, atakapokuja ataiona imani duniani? Tumeangalia mambo mawili katika imani. Sasa hebu tuangalie mambo ambayo Yesu akazungumza akajua ya kwamba ulimwengu unapoendelea kuna mambo yanaweza katokea yakawafanya watu kufarakana na imani, yakawafanya watu kutoka katika imani. Jambo la kwanza, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa kwanza anasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Angalia Yesu anapouliza pale, je, ataiona imani? Hapa anatujibu Paulo kwa Timotheo, anatuambia kwamba wengine watajitenga na imani. Kwa nini? Wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Angalia, kumbe kinachoondoa imani kwa watu ni mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Mfano nikwambie baadhi ya roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Ili kwa habari ya siku za mwisho, kuna watu wanasema kwamba unyakuo hautatokea wala hakuna kitu kama hicho. Kuna imani nyingine naweza nikasema ambayo ipo, labda nizungumzie mfano wa watumishi, ambazo hizi ni roho ni mafundisho ya kimashetani. Unaweza kaenda kwa mtumishi wa Mungu, kama ni mwanamke, unamwambia mtumishi wa Mungu, mimi nipo na shida hii na hii. Mtumishi anakuambia upo na laana, na ili kuvunja laana lazima ulale na mimi. Hayo ni mafundisho ya kimashetani. Hayo ni mafundisho ya kimashetani. Laana ivunjwe kwa kulala na mtumishi. Sasa anasema mafundisho, leo tunayo mafundisho mengi makanisani ambayo wengine kwa kuwa wameamua kuyafuata, wameyashikilia, wakiona kwa sababu huyu mtu mbona ana followers wengi, mbona huyu mtu ana washirika wengi, mbona huyu mtu anaitwa kwenye sehemu mbalimbali, basi lazima tumfuate huyu mtu. Wengi wamejikuta wakiingia kwa mkenge huo, wakiangalia mbona anaaminika na watu wengi. Nikwambie, hata Mafarisayo walikuwa na watu wengi, nguvu yao ndio ilimsababisha Yesu, wale watu walikuwa ni wengi. Usiangalie usije kuona kisa ni mtumishi ana kanisa kubwa, anatambulika, anapendwa kila mahali, ukasema huyu ndiye. Hapana, kuna roho zidanganyazo. Manake uongo ni kitu kinachosimama nyuma ya ukweli. Ndio maana ya uongo. Manake ukweli upo, lakini kinajaribu kuficha, kuweza kuleta kitu cha tofauti na kile ambacho kipo kwa ukweli. Sasa leo tumekuja tumekamatwa na mafundisho mengi ya kimashetani. Atakuja mtu atasema hii ni ya Mungu kabisa, nimesikia. Atakufundisha na mafundisho kwenye mafungu, anachukua mafungu kwenye Biblia akipotosha neno. Lakini kwa sababu fahamu zimefungwa, kwa sababu hauna uwezo wa kuelewa maandiko, utafuata, utaamini.
Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina langu hamniamini. Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba hamjaniamini. Lakini mwingine akija kwa jina lake mwenyewe huyo mtampokea. Anasema yeye alikuja kwa jina la Baba hawakumwamini, lakini atakayekuja mwingine kwa jina yake mwenyewe watamwamini. Anajua, anasema hivyo. Ishara usiogope kwa habari ya ishara. Usiangalie kwa habari ya miujiza. Musa ameenda Misri, ametenda miujiza. Miujiza yote ya kwanza minne wakajaribu kuiga. Ilipofika pigo jingine la chawa akasema hapana, hiki ni chanda cha Mungu. Haya sio ya mwanadamu. Haya sio ya Musa, haya ni ya Mungu mwenyewe. Alipofanya maji kuwa damu, na wenyewe akafanya maji kuwa damu. Alipofanya vyura, na wenyewe akatengeneza vyura. Mapigo yote akajaribu kuyafanya. Kwa hiyo haijalishi amebadilisha nyoka, fimbo kuwa nyoka, nao akajaribu. Haijalishi. Nikwambie, Mungu anaweza kutenda miujiza, pia shetani anaweza kukopi miujiza. Kuna kitu ambacho leo kitu kinaingia leo watu wanasema kila kitu kilianzia mbinguni, kimeanzia mbinguni. Ni kweli. Lakini pia utambue shetani naye huwa anakopi. Mungu atusaidie sana. Kwa jambo la kwanza mpendwa, angalia sana roho zidanganyazo. Kuna watu leo wanavuma kwenye mitandao. Kuna watu leo wanavuma Tanzania, duniani, Afrika. Unawasikiliza kwa sababu unaona wanapendwa, kwa sababu wana hekima. Na Paulo alishasema, ukisoma Korinto wa kwanza sura ile ya 2 utaona pale anasema, kuja kwangu mafundisho yangu hayakuwa kwa hekima za wanadamu. Leo nikwambia kuna mafundisho mengi ni hekima za wanadamu. Kama hujui neno la Mungu hutaweza kupambanua kwamba hii ni hekima ya wanadamu, haya ni maarifa ya wanadamu, lakini hili ni neno la Mungu la kiroho. Anasema hivyo, hekima ya wanadamu. Unahubiriwa mambo ya maisha. Ni kweli tunahubiri tunafundisha mambo ya maisha, lakini angalia huyu mtu anafundisha mambo ya kiroho ya kweli, yanaweza kuiokoa roho yako, yanaweza kukuokoa wewe na jehanamu. Au ndio vile unasema, Yesu anasema watu hawa wamepoza jeraha ya watu wangu kwa nje, kwa juu juu tu. Tuwe makini mpendwa, angalia sana hekima za wanadamu. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kufarakanisha tuna imani, Timotheo wa kwanza hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 10. Mtu anasema hivi, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Angalia, anasema shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani. Angalia, ni kweli mhubiri pale anasema kwamba kwa maana pesa, fedha huleta jawabu la mambo yote, huleta jawabu la mambo yote. Anasema kwenye mhubiri, anasema fedha huleta jawabu ya mambo yote, lakini fedha hiyo hiyo inawafarakanisha watu na imani. Hebu fikiria kwamba mtu anafikia level, anaanza kusema kwamba kwa level niliyofikia mimi sasa hivi, kuna baadhi ya watu wanaweza wasinione kutokana na level aliyofikia. Kuna mtu leo mpaka kuenda kuonana naye utapitia mchakato mkubwa kama vile kuonana na rais. Kuna watu leo kwenda kuonana naye kama huna 100,000 uonane naye, alafu kuna mtu anakuambia ni kawaida. Siku moja nilikuwa nimekaa na mtu mmoja, akawa ananiambia natamani niende kwa mtumishi fulani nikaonane naye, ijapokuwa nimesikia ana gharama kubwa. Yeye kwake yeye alisema gharama yake ni laki kadhaa, sikumbuki ni laki ngapi alisema. Sasa nikamuuliza ndugu yangu, maana yake nini kuweka hichi kiwango cha fedha? Hivi kama Yesu akati anaitwa na yule, akati anaitwa na watu akati anaitwa na watu kwenda kumponya, kuenda kuponya watu wa watu, Yesu angesema kwamba nipe fedha, nipe sadaka, hivi watu wangefufuliwa, watu wangeokolewa? Hebu piga picha, Yesu anatoka kule alipokuwa, anaenda kwa kina Lazaro, anaenda Bethania kuponya. Hebu piga picha, anatembea maili ngapi, kilomita ngapi, anitoka na kufufua mtu mmoja.
Leo wewe ni mtu yupo madhabahuni tu, yupo kanisani, yupo kwenye ofisi, kwenda kumwona ni mpaka laki kadhaa. Nikamuuliza mtumishi, sasa je, hiyo fedha unaona kubali kutoa fedha kuona mtumishi wa Mungu? Je, Mungu angeweka kiwango cha yeye kuonana na Mungu angekiweza? Akaniambia, sasa angalia jinsi ambavyo akili zimekamatwa. Alichoniambia kwamba eti ile ni fedha ya kusapoti huduma. Mungu anasema kutoa kuliko kwema kwa faa mtu akitoa kutoka ndani. Kutoka ndani, kutoka ndani ya moyo. Kutoa kwa hiari, kwa dhamiri, sio kwa sheria kwamba kuonana na mimi lazima uweke kiasi fulani. Yaani wewe kutoa kitu kwa mtumishi sio lazima akuwekee kiwango, ni wewe ulichopenda. Sasa yeye amejiwekea kwamba kuonana na mimi, kuna watu kuonana na mimi, na hata maombi yamegawanywa. Mungu atusaidie. Maombi yamegawanywa, kuna maombi ya watu wa 100,000, kuna maombi ya watu wa 1,000,000, kuna maombi ya watu wa 500,000. Mungu atusaidie sana. Lakini yote haya unajua huyu mtumishi alianzaje? Wengi walikuwa waliitwa na Mungu vizuri, lakini ile tamaa ya fedha ilipoingia ndani yao, wakaacha kumwamini Mungu yule ambaye walikuwa wakimwamini kwamba Mungu huyu leo nimekula hivi, kesho naweza nikala vizuri. Wakaacha kumwamini Mungu aliyowasaidia kwenye uchache. Leo wanatamani vingi kwa njia sio halali, lakini yote ni kwa sababu ya kupenda fedha. Wakafarakana na imani. Ndio utakapokuta alikuwa ni mtumishi wa Mungu wa kweli, lakini sasa hivi hafanyi tena kazi ya Mungu kwa moyo. Lakini sasa hivi hahubiri katika kweli ya Mungu. Leo ameamua kuchukua upako wa mashetani. Leo ameamua kuchukua nguvu za giza, kufundisha mafundisho potofu ili kuvutia watu, ili kupata fedha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Leo inaweza kafikia level ukasema, ibada zipo nyingi bwana, nitaenda tu ibada. Hata leo niende kufanya kazi, hata niende kufanya biashara, pesa zipo nyingi. Nikwambie mpendwa, ni kweli kazi tunazo, tuna mahitaji ya familia, hatujui kesho yetu. Lakini Biblia inasema kwamba kesho itajisumbukia yenyewe. Sikwambii uwe mzembe, uwe mvivu katika kazi, hapana. Jibidishe katika kazi, jibidishe katika mambo unayofanya. Lakini angalau unampa Mungu nafasi ya kwanza, au umekuwa na Mungu tumbo, Mungu pesa. Wafilipi 3:19 mpaka 21 anasema watu ambao Mungu wao ni tumbo, watu ambao Mungu wao ni tumbo. Anasema Wafilipi sura 3 mstari 19 20 anasema kwamba watu ambao Mungu wao ni tumbo, ni tumbo. Yaani yeye anachokiwaza ni tumbo lake. Ibada utasema nitaenda ibada, zipo nyingi, acha leo niende hivi. Lakini Mungu anasema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tunamhitaji Mungu. Unapoteza ile tarajio uliyokuwa nalo kwamba Mungu anaweza kunisaidia. Unaweza kutumia njia zisizo halali kupata fedha kwa sababu haukuwa na imani. Mungu anasema kwenye Hagai kwamba fedha na dhahabu ni mali yangu. Fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo wewe ili kupata fedha kwa njia halali na dhahabu, kaa na Mungu atakupa fedha. Kaa na Mungu atakupa fedha. Anasema fedha na dhahabu ni mali yake yeye, ni mali yake. Manake kama ni mwenye mali ni yeye, manake kuzipata mali hawezi kukupa kama hujakaa karibu na yeye. Hebu kaa vizuri na Mungu, Mungu atakufanikisha. Mungu atakusaidia sana. Mungu atusaidie sana katika swali ambalo Yesu anauliza kwamba je, atakuta tuna imani au atakuta watu wake wamechanganyikiwa, wamevurugwa, watu wake wamekuwa na tamaa ya fedha, watu wamekuwa na tamaa ya kujenga majumba makubwa. Leo watu wengi kipaumbele chao ni kuangalia majumba. Leo watu kipaumbele chao ni kuangalia mali, ni kuangalia nataka niwe kama mwimbaji fulani, nataka niwe kama mchungaji fulani, anatembelea magari 4, anatembelea V8 5, nataka niwe kama yeye mwenye mabodyguard wengi. Ni tamaa ya fedha imewafarakanisha wengi na imani. Waliitwa na Mungu wa kweli walianza vizuri, lakini baadaye wakakata tamaa. Fedha ikajaa ndani yao, tamaa ikajaa ndani yao. Kuna baadhi ya sehemu huwezi kumuita akaja, akiangalia status yake alionayo anasema hapa sitapata maslahi, nitaenda kuwafaidisha hawa lakini sitapata chochote. Leo kuna mwimbaji unaweza kumuita akasema nikija kwako utanipa nini? Anaona kama akija atakufaidisha wewe kuja kwako kama yeye ndiyo Mungu yani.
Yaani kwamba akija kwako atakufaidisha wewe, alafu yeye atakosa cha kufanya. Nakwambia kwamba tunamtumikia Mungu, hatuwafaidishi wanadamu. Kazi yetu ni kuwapeleka watu mbinguni, ni kuongoza watu mbinguni. Kuitwa kwako kwenye huduma sio kwamba umeitwa pale ili kwamba yeye yule mtu apate sifa ajulikane kwanza. Lengo lako kuitwa pale ni kutoa kilichoko kwako kupeleka kwa wengine. Ni huduma tunahudumiana. Mungu atusaidie sana. Tumtumikie Mungu, tusikate tamaa katika hii dunia tunayosikika, tunayopata tabu na mateso. Mungu atupe neema ya kuwa na imani. Mungu atupe neema ya kusimama na yeye hata katika wakati wa magumu yanapokuja, dhoruba zinapokuja. Kazi ya imani ni kuleta saburi. Mungu atupe saburi na kuvumilia. Hata ukiachwa, hata ukikataliwa, ukisemwa vibaya, unasema sitarudi nyuma, sitarudi nyuma kamwe. Hata wengine wanikatae, hata wengine wanidharau, sitakubali kuikana imani. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana kanisa lake. Baba, ninasema asante kwa neema yako. Naomba neema yako nisirudi nyuma, nisikate tamaa, nisikengeuke. Ninaomba neema yako Baba, achilia neema yako Roho Mtakatifu, tusikengeuke na kuiacha imani kwa sababu ya tamaa ya fedha, kwa sababu ya tamaa za mali, kwa sababu ya roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Baba, ninaomba neema ya kupambanua hata fumbo za shetani. Mengine ni kama mafumbo tumewekewa mbele, tumetegewa, hatujui kuchagua ipasavyo, lakini Roho wako hutuongoza, Roho wako hutusaidia. Inaomba neema na uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu kupambanua roho, karama ya Roho Mtakatifu ya kuweza kujua roho zidanganyazo na kuweza kujitenga na tamaa ya fedha. Tufanye kazi kwa bidii, maana umesema ya kwamba mikono ya bidii itabarikiwa. Tupe neema ya kuwa na bidii katika kazi, lakini pia tupe neema ya kukushika wewe Bwana. Tusaidie kanisa lako, tusaidie watu wako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa msikilizaji huyu, ukapate kumsaidia imani yake ikapate kukua na akazidi kukufahamu Mungu, na tukazidi kufikia imani ya kukujua wewe kwa pamoja. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ubarikiwe sana. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana.